Muziki. Cheza, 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 chezea Yesu muziki.
Kama penda Yesu sema amen.
Amen.
Kama penda Yesu sema haleluya.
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 Kama penda Yesu sema amen.
Amen.
Kama penda Yesu sema amen.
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 Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Chezea Yesu muziki. Cheza, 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 cheza. Hosana kwa Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Haya. Inaenda fresh, hiyo itapita. Hiyo ishapita hiyo.
Ukienda hivyo
Ni worship kweli ama tuimbe
Worship.
Munene mulungwe, munene mulungwe, matai mabuti munene mulungwe.
Wangu Bwana ni mwamba wangu, namwimbia Jehova amenibariki. Yesu wangu Bwana ni mwamba wangu, namwimbia Bwana amenibariki. Yesu wangu Bwana ni mwamba wangu, namwimbia Yawe amenitendea. Yesu wangu Bwana ni mwamba wangu, namwimbia Bwana amenitendea. Yesu wangu Bwana ni mwamba wangu. Simameni wapendwa, simameni, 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 tunaanza ibada. Kila mtu anyanyuke kwa miguu yake. Namwimbia Bwana amenitendea. Yesu wangu Bwana ni mwamba wangu. Namwimbia Bwana amenitendea. Yesu wangu Bwana ni mwamba wangu. Namwimbia Jehova ametubariki. Yesu wangu Bwana ni mwamba wangu. Namwimbia Bwana amenitendea. Yesu wangu Bwana ni mwamba wangu. Amenitendea, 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 amenitendea. Asante Mwenyezi Mungu, tunakutukuza, tunakuabudu, tunaliinua jina lako takatifu, kwa sababu Mungu umetupatia nafasi siku ya leo kuingia katika hekalu lako. Bwana, tunaamini kwamba tumekubalika katika neema yako siku ya leo, na vile Bwana tumejihudhurisha kwako, tunaomba Bwana uwepo wako andamane pamoja nasi. Ibada hii Bwana, hatutaki tutembee peke yetu, bali tunaalika uwepo wako na nguvu zako zikapate kutawala mahali hapa. Wacha Bwana ukaanze nasi, e Jehova, hadi tamati. Baba wa mbinguni, tuendelee kushuhudia utukufu wako mahali hapa. Wacha Mungu wa mbinguni, kila mmoja aliyeingia katika nyumba hii, Mungu wa mbinguni ukamtendee mema siku ya leo. Kuna wale wanasumbuka katika mahangaiko mbalimbali, iwe ni magonjwa, iwe ni mambo ya maisha jinsi ilivyo. Baba, washughulikie watu wako e Jehova. Mizigo yote tumeleta kwako Yesu wa neema, tukapate kupumzika, tukapate kufunguliwa. Siku ya leo wacha iwe ni siku ya ukombozi katika maisha yetu. Kila mmoja atoke na furaha moyoni, akiwa Bwana amefunguliwa na amewekwa huru, ameweza Bwana kupatia pumziko la moyo wake. Warudishie amani watu wako Bwana, watende mema. Anza nasi sasa, mfalme wa amani, tukikabidhi Bwana vipindi vyote mikononi mwako. Wacha Mungu Jehova Jire, yule atakayesimama kwa ajili ya neno lako Bwana, kampake mafuta yako ya ajabu, e Jehova. Mupe neema ya ajabu, mfalme wa amani. Tunakataa roho ili ya kuchukua mawazo ya watu wako, kuondoa fahamu na hata uwepo katika neno lako Bwana. Hiyo roho tunakataa, tunakemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wacha Mungu tukaone kibali chako kikitembea ndani ya mtumishi wako. Utukufu hadi utukufu tukuone Bwana ukitenda makuu na maajabu. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni ibada ya kina mama, kwa hivyo nitaenda kuwasomea maneno kadhaa ili mnapojumuika nasi kwa ibada mkaweze kujua kwa nini siku ya leo ni siku ya ibada ya kina mama. Banjara ya Talanta Week. Familia nzima, Bwana atoa baraka zake katika familia inayoishi pamoja katika umoja. Nayo hiyo ni Zaburi 133 kuanzia verse 1 to 3. Utambulisho wetu kama kina mama. Sisi ni shirika la kitaifa linalotuitikia na lenye ufanisi lililokita mizizi katika maandiko. Maono yetu kama kina mama: familia imara iliyoegemezwa juu ya Kristo. Dhamira yetu: kukuza program zinazochangia ustawi wa familia. Makusudi ya umoja wa kina mama: kuimarisha na kufahamu zaidi mafunzo yake Kristo juu ya hali ya ndoa. Pili, kuwatia wazazi moyo na kuwalea watoto wao katika imani na maisha ya Kikristo. Tatu, kudumisha ushirika wa Kikristo ulimwenguni kote kwa kuungana katika maombi, ibada na utumishi. Nne, kuendeleza hali ya maisha kuambatana na kanuni za maisha bora ya jamaa na kuwalinda watoto. Ya tano, kuwakusudia waliopatwa na shida katika maisha ya nyumbani. Madhumuni ya wiki yetu kama kina mama ilikuwa ni wiki ya talanta, shughuli ambayo hufanywa mara moja kwa mwaka katika mwezi wa Agosti. Tunawahimiza wanawake wote kushiriki katika shughuli za wiki ya vipaji kwa njia tekeleza malengo matano, muungano wa Mothers Union na ahadi tatu. Tunapaswa pia kutumia kanuni za mlo kusikiliza wa muungano wa kina mama, chunguza na kuigiza, kuchukua hatua. Wakati wa wiki ya vipaji, tunapaswa kutafuta wale wanaoathiriwa na GBV na matatizo mengine ya afya ya akili na kuwaelekeza wapi wanaweza kupata usaidizi. Mwanamke anaonekana kama rasilimali nyumbani, kanisa pia katika jumuiya. Hivyo ndivyo tunavyofanya mambo yetu na jinsi tuonavyo mama kila mtu karibu nasi, ikiwa ni pamoja na watoto wetu. Maisha marefu ndiyo tunayoyataja kuwa maisha ya wingi ambao ni ahadi kwa wale wanaotafuta Kristo. Haya ni maisha katika furaha yake kubwa kwa roho, nafsi na mwili. Chanzo cha maisha tele kinaonekana katika matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hayo ndiyo maneno yetu yaliyokuwa ya wiki hii kwa ajili ya kina mama, na tunaenda kuendelea na ibada yetu. Bwana awabariki. Twende katika vitabu vyetu vya sala, ukurasa ni ule wa pili. Vitabu vya sala ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu.
Warithi pamoja na Mwana wa Mungu.
Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Ninachojali mimi ni mtu mnyenyekevu na mwenye majuto, mtu anayetetemeka asikiapo neno langu. Anachotaka Mwenyezi Mungu kwako ni hiki: kutenda mambo ya haki, kupenda, kuwa na huruma na kuishi kwa unyenyekevu na Mungu wako. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tunapoziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki na atatusamehe dhambi zetu na kutakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Sote. Baba uishie milele, Mungu wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, Bali kupitia kwa mwanao twakikaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ye Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha, utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu uwe kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kujumuisha Bwana
Tushirikiane Zaburi ya 100, wimbo wa furaha, tukaweze kuikariri sote. Nitapita milango ya hekalu lake kwa shukrani, naingia nywani mwake kwa kusifu. Nitasema, hii ndiyo siku Bwana aliyoifanya, nitafurahi kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha, nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha, nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha. Tukaweze kuendelea kusimama kwa ajili ya zaburi iliyoamriwa kwa ajili ya siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Mwokozi. Tutasoma Zaburi 133. Tutasoma kwa uwepo wa Mungu. Haleluya. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Mstari wa pili, ni kama mafuta mazuri kichwani
yashukayo ndevuni mwa Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake,
kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Tutaimba wimbo moja. Haleluya. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la pili linaenda kwa kitabu cha Wakorintho 1 mlango wa mstari wa 10 unasema hivi: basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri moja. Utukufu uwe na kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele. Amen. Haleluya.
Tupate kaeni, tupate watoto wa Sunday school waje.